Omosh Jakababa 1 hour. Ukisikia bado mtu anasema mtu wa Mount Kenya, mtu wa Kikuyu apelekwe Mathare apimwe akili yake. Hatutaki mambo ya ukabila, ndio hatutaki. Tunataka tuchukue kura, Ruto aende nyumbani. Hii ndio ajenda yetu. Mambo ya Kikuyu, Jaluo itusaidie. Wakenya tuone mbele. Utaweka Kikuyu kwa meza ukule. Chukua kura, ongea na watu, ongea door to door. Tuchukue kura, hata kama tutasanya pesa, hata kama ni kununua tutanunua. Tusanye pesa au watu waende nyumbani. Ni kitu ya aibu. Bado mtu anakuja kwa kamera kusema ati mimi ni ati watu Mount Kenya, watu wa Rift Valley, watu wa Kisumu.
Omosh uko sawa. Eh, hapo sasa. Eh.
Bwana, sisi wote ni wa Kenya, ikiwe Kikuyu, ikiwe Jaluo, ikiwe Mkisii, bora tu asimame Ruto aende nyumbani. Mtu yoyote tu atasimama tu, tutapiga kura. Wewe usiangalie ni Kikuyu au ni Jaluo, piga.
Adani must go.
Ruto aende nyumbani. Mambo ya ukabila tu watu wa Mount Kenya, ati mambo ya Kikuyu, Jaluo. Bwana, hizo siasa zilipita na wakati 2022. Tupige siasa ya maana wa Kenya, tuungane. Hiyo mambo sijui bado mnakuja kwa kamera oh, ati kabila yetu. Kumbafu wewe, tamuna dabu. Hapa tunaongea kweli. Tunataka vijana tuungane, tuchukue kura, tusinyanyaswe. Watu waende nyumbani. William Samoei na timu yake yote waende home. Mambo ya ukabila tuachane nayo. Haya, mtu wako for example, tuweke tukue tu sawa. Mnasema wao watu wa Mount Kenya wametunyanyasa. Oh, I think kitu ya president ni ya kila mtu. Hata wewe tumia akili yako upate. Mambo mengine nasikia watu wanaongea oh, ati huyu mama mwenye aliiba pesa, ati Wavinya Ndeti ni mweupe kama pamba. Kumbafu nyinyi. Mwizi. Wavinya Ndeti ni mwizi. Hapo Jagrand tunasemaga ukweli. Ati tukuja hapa tukuja tukusifu. Ati ataja pesa ilikuwa yake. Yake wapi? Uibe pesa upatikane nayo. Ati tuambie ati pesa ni yako. Wewe ni mweupe kama pamba. Kama pesa ilikuwa ya ukweli, hapa Kenya hakuna bank. Hakuna bank Kenya. Ni lazima ubebe uende na ni cash. Bado unakuja hapa kupenda shilingi 2 ati kumbafu wewe. Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti. Rudishia watu pesa yao. Na tunatoa onyo leo. Ati mtu anafanya makosa, ati ukuje hapa tunakusifu, kumbafu. Hamuna adabu. Tunataka hizi mambo kama hizi ziishe. Tuone mbele. Tupige kura. Watoto wa university nakuja kwenu. Watoto wa university, nyinyi ndio mpigage kura. Nyinyi mpigage kura. Lakini raundi ukifika 10 years, bora tu 10 years chukua ID. 10 years ID. Ruto nyumbani. Ruto aende nyumbani, chukua kura. Mambo ya ukabila tuachane nao wa Kenya. Ati Kikuyu, kila muda Kikuyu sio ati Kikuyu. Kumbafu nyinyi, hata hamuna adabu. Tuone mbele, tuungane. Unasema ati Kikuyu na mtoto wake analala njaa. Utaweka Kikuyu kama kule. Utaweka Jaluo kama kule. Mara nilikuwa nadhani Raila Odinga kwa president. Na nakaa tu kwa nyumba. Kuku chua inakuja. Navaa venye nataka. Nikapata ni stress tupu. Wenye wanateseka hii Kenya kushinda kununua kale. So raundi hatutaangalia ati mtu yetu. Tutapiga kura Ruto na watu wake waende nyumbani. Tuliambia sisi ni hustler. Ruto ni mjanja. Akanunua baba ya hustler. Baba yetu ya hustler. Ruto akanunua. Baba yetu hustler. Sisi ni hustler wadogo, lakini Ruto akapiga mahesabu zake.
Akaona home, mnapiga mdomo. Wacha ninunue asila mkubwa. Kama baba yake amenunulia utapiga mdomo. Sasa kuna mwenye anaongea. JKA Jomo Kenyatta wamechange mpaka jina. Sasa ni Muhindi. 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 JK Muhindi. JK Muhindi. Bado mnakuja hapa kutuambia chukua kura. Ukiona tutembee, tutembee. Tuangalie wenye hawana kura. Ambieni hao watafute kura 2027. Weka kura yako. Piga Ruto aende nyumbani. Asanteni sana.
Ah, thank you. Wacha tu nitumie 2 minutes.
Kesho saa 2 tafadhali, niko na information.
Continue.
Kesho saa 2 muamukie hapa, sawa?
Wacha nataka kuaddress kitu.
Sawa.
Wacha nitumie 2 minutes.
Wewe ongea.
Umesikia Mkamba?
Sawa.
Kesho saa 2 tuko na
Okay. Sawa, mimi nataka kuguzia jambo letu. Na sisi Wakikuyu tunasemanga hivi. Kagutwe kamoshi gatiakagwo ageni. Nataka kuambia Kindiki hivi. Na niliongea na wewe pia jana. Hakuna vile shingo inaweza pita kichwa. Gachagua saa hii ndiye kiongozi wetu wa mlima.
Waambie
Gachagua is the deputy president of Republic of Kenya.
na Kimani Ichung'wah ache
Na wakati naona William Samoei Ruto anatumia viongozi wa Mount Kenya, anawalipa kitu kidogo kidogo ili akuja sabotage mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Sisi kama wapiga kura wa mlima tuko behind Rigathi Gachagua.
na tunakufa na Gachagua.
Mimi nashangaa mbunge wa Nyeri, wabunge wote wa Nyeri wamerally behind Kithure Kindiki.
Naongea nikimaliza nawapea pesa.
The main reason wanasema wana support Kindiki Kithure, wanasema huyu ndiye bridge between the executive na raia. Hiyo ni kupotosha watu na ukweli wacha isemwe. Sahi wakati una sabotage Rigathi Gachagua, hakuna maendeleo itakuja Mount Kenya. Tunajua katika siasa maendeleo inaitishwa na siasa. Kithure Kindiki si mtu wa siasa as per now. Huyo ni CS ambaye anatumika kuserve wananchi wote
Alisema ndio alitumia Ndindi Nyoro.
without any political alignment. Ni jambo la huzuni sana ati Rigathi Gachagua aliweza kuendorse wabunge wengine ambao saa hii wanaweza kumpiga. Sasa mimi naambia William Ruto hivi, tunajua hii mpango iko, ni wewe uko na hii mpango. Unataka kufanya division pale Mount Kenya. Ken kidogo, Ken kidogo tu. Mimi nikiongea hivyo Ken niko na uchungu zaidi. Huyu William Ruto uongo yote alikuwa anapoa katika Mount Kenya. Ukafanya hata watu wasahau na Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Saa hii ukafanya hata chama yetu iende. Saa hii unataka kuleta hiyo the same same division Mount Kenya. Watu hawatakuwa wajinga tena.
Haiwezekani saa hizi.
Watu hatutakuwa wajinga tena. Kiongozi wetu acha akuwe Rigathi Gachagua.
And we are going to die with the
Ya mwisho, tumeona ile ujinga imekuwa pale Marigiti. Ati Marigiti 90% ni jamii ya Wakikuyu. Wacha nikuwe very leo tribal. Na sisi tunasemanga hakuna mwenye ako na mkono apigania mwingine. Mtu anajipigania yeye mwenyewe. 90% ya traders wa Marikiti ni Wakikuyu. Hawkers 70% ni Wakikuyu. Ambao sasa wanatumwa nje ni Wakikuyu. Ile kitu tumakosa Wakikuyu na wacha niwachanue. Hii kiti ya governor